Wapendwa, karibuni katika channel yangu na video yangu ya leo naenda kuonyesha jinsi mimi ambavyo napaka wanja. So kama unataka kujifunza kitu, stay na mimi. So hapa kama mnavyoniona ni nyusi zangu kabla sijapaka wanja, na kitu cha kwanza huwa nachofanya mimi kabla sijapaka wanja wangu na kisha nimetinda nyusi zangu vizuri, and hii inakuwa inanirahisishia to the process nzima. So nahakikisha kama kuna nyusi zozote ambazo zimesimama simama tu and I don't like, nazihakikisha nimezikata. And kitu kinachofuata ni nachukua tu wanja wangu. Wanja wangu ni wa kawaida sana, naamini unaweza ukapata sehemu yoyote. So ninachora style ambayo mimi nataka nyusi zangu zionekane. So kama mnavyoniona hapo, hii ni style yangu ya kila siku. It's just a simple normal muonekano wa wanja. Naweza nikauvaa wanja, naweza nikafanya siku yoyote. So either naenda shuleni, naenda kazini, naenda wapi, whatever, inategemea. Huu ndo wanja wangu ninaouvaa kila siku. So nitachora wanja wangu wa nyusi hiyo nyingine kama mnavyoiona, and nachora tu style yake, and after ninajaza ndani. Sifanyi kwa nguvu kwa sababu sitaki wanja wangu uwe mweusi sana au yani uwe rangi yake imekolea sana. Napenda wanja wangu ukiwa tu simple. Yeah, kwa sababu mimi napenda tu vitu simple yani. So yeah. And ukiwa unapaka wanja usiogope. Kumbuka kwamba nyusi, I don't know in Swahili how they say, but in English they say eyebrows are not sisters. So yeah, eyebrows are really not sisters. Moja unaweza ukaenda juu kidogo, mwingine ukaenda chini kidogo. So with time utajifunza na utaelewa. Nikishamaliza hapo nitachukua hichi kichana changu, nitachana nyusi zangu. So hii inasaidia tu kuhakikisha kwamba kama kuna vinyweleo vimekaa kaa vibaya, itaviweka vizuri. Then after natumia hii product ya kuongezea ubrown ndani. So yeah, hivyo yani. And kama mnavyoona hapo, yani naweza nikavaa wanja wangu hivi hata bila kufanyia concealer or anything. And yeah, hivyo. But kwa kuwa mi napenda kusafisha au kwa kuwa napenda ionekane vizuri, so nitaendelea na process ya concealer. So concealer ninayotumia leo ni LA Pro Girls sijui concealer ndo naita hivyo. So nitachora au nitasafisha ule wanja ambao uko umekaa vibaya. Nitahakikisha nimepaka vizuri concealer yangu. Hii concealer ndo guide yangu, yani ndo inayonisaidia mimi kushape wanja wangu. So nitapaka macho yangu yote mawili kama kawaida. Tumia muda wako. And ukishamaliza hapo, kuconcealer juu ya wanja wangu, huwa natumia foundation ambayo naitumia kwenye ngozi yangu. Hii ni kunisaidia kupata muonekano ambao ni more natural. And ukipaka huwa rangi ambao una concealer ambao unatumia chini ya wanja, huwa inakuwa ni inatumia muda sana kuanza kufanya kublend sijui nini, lakini ukishatumia tu rangi ya foundation yako inakuwa ni rahisi sana, yani hutumii muda mwingi sana. So hivyo ndo maana ya kutumia foundation yako hivyo, yeah.
Hivi nitaanza kusawazisha mambo, nitaanza kublend kila kitu. So sasa hivi ndo ile sehemu ya kusafisha kila kitu. So una blend, hakikisha yani kublend ndo siri ya kila kitu. So blend, blend, blend. Hakikisha unasafisha vizuri kabisa. Blend na jicho lako jingine. Kwa makini wakati wa kublend kwa sababu unaweza yani ukishachezesha tu mkono kidogo, unaweza ukaharibu mambo. So blend pole pole. And yeah, hiyo itakuwa imepenya hiyo. Keep on blending. Kama mnavyoona hapo, wanja wetu umeanza kuonekana vizuri. So and I hope mtakuwa mmeenjoy hii video yangu ya leo. It was too simple, too quick, and yeah. And I hope you guys gonna like this video. Msisahau kusubscribe hapo chini, msisahau pia kunipa thumbs up kama umependa hii video. Usisahau pia kucomment and niambie what do you think about huu wanja wangu wa leo. Kama umejifunza kitu kipya pia niambie. And yeah, see you next time. Asanteni sana. Bye.